Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Wanaume wengi huwa wanakuwa na shida ya kuwaridhisha wanawake wao. Yaani namaanisha hivi, wanawake wengi wapo katika mahusiano lakini wanaumia ndani ya hayo mahusiano. Hawaridhishwi upande wa kupigana kuni. Unaweza kuwa unamridhisha mwanamke upande wa kifedha ama upande wa mambo ingine, lakini anashindwa kukuambia naye upande wa kupigana kuni. Talking of kuridhishana ama kutoridhisha wanawake wakati wa kupigana kuni, I have a situation here. Inasema hivi: "Hi Mr. Kuni, niko na shida. Cheki, niko na boyfriend lakini haniridhishi hadi huwa namshow awache nijirub. Imagine, ndio nimalize. Aki, sijui shida ni nini, nisaidie please." Hii ni situation ambayo mwanaume amekosa kuelewa body language ya mwanamke. Amekosa kuelewa huyu mwanamke hutaka nini ndiposa aweze kufika kileleni. Mwanamke anataka afanyiwe vipi ndiposa aweze kufika kileleni. Kwa mfano, kama huyu dem ashampatia huyu msee a signal kuwa she needs to be rubbed ndio aweze kufika kileleni. Ninajua utaanza kuniuliza ama unajiuliza anajirub wapi? Anajirub kinembe, anajirub nipples ama anajirub tumbo? Anarub kinembe. Na unajua ukiwa unajua mwanamke ako na situation kama hiyo, ina maana kuwa wewe kama mwanaume hujui ni positions gani ambazo unaweza mweka ndio uweze kumridhisha, ama ni wapi unafaa kuhit kule ndani ya nunu ndio ikuwe constant aweze kupile ile pressure ya kumwaga. Yes, as I said, mwanamke lazima amwage na mwanaume lazima amwage, ndiposa iwe kudinyana ni raha. Unajua kama mwanamke atakosa kufika kileleni, mwanaume amwage, basi itakuwa ni raha kwa mwanaume, lakini si raha kwa mwanamke. Na ikiwa mwanaume atakosa kusikia ama kuhisi ule utamu na mwanamke ahisi ule utamu, basi itakuwa ni mwanamke ameweza kujiridhisha kivyake na akamwacha mwanaume pending. Maana ya kupigana kuni ni kuweza kufurahishana na kuridhishana. Huwezi anza kukula chakula ambacho utaachia katikati ama ukose kushiba, ikuwe ni kama unajipatia appetite ama unajifanyia appetizing. Unaelewa? Ukiwa unajifanyia appetizing, basi ina maana kuwa kuna chakula ambacho kinakuja ile ambayo utafanya kukula kuweza kushiba. So mwanaume ama wanaume wengi wako katika mahusiano lakini hawawaridhishi wanawake wao. Inaenda hapo kuwa wanawake wengi wako katika mahusiano na mipango ya kando ili waweze kuridhishwa na wanaume wengine. Unaweza kuwa uko na mwanamke, yes, maybe unamridhisha upande wa kifedha na yule mwanamume mwingine hana uwezo wa kifedha, lakini ako na uwezo wa kumdinya mpaka afike kumwaga. Na wewe uko na uwezo wa pesa lakini hauna uwezo wa kumdinya aweze kufika kileleni. So huyu mwanadada anataka awe anasuguliwa ama anachezewa kinembe chake ndiposa aweze kufika kileleni. As I usually say, alafu wanaume wengi wanaona ninaongea upuzi. Now this one is a lady complaining about you men, or he, is it her boyfriend or his boyfriend, whichever the language. Ameshindwa kumridhisha, lazima amwambie hebu cheki, songa ama wacha nijirub ndio nimwage. Now wewe kama mwanaume mshenzi unasonga kando, unaanza kumwangalia demu yako akijirub ndiye amwage. Why don't you take that step? Wakati kuni iko ndani unamrub na unamdinya at the same time. Or you can take a more bold step yenye unamrub kinembe na unanyonya nipples zake na huku kuni iko ndani, so you are able to stimulate the full package ndio aweze kufika kileleni. Unajua, ukichukua hiyo hatua ya kuweza kucheza na kinembe chake, uweze kumdinya at the same time na at the same time mdomo wako pale kwa nipples zake, basi chances are very high, 100% chances ya yeye kufika kileleni bila ya kukuambia ebu toka nijirub. Mazee, inakuwa utamu sana ikiwa ni wewe mwanaume unaweza ukamrub, because unaona ndio aweze kujirub afike kileleni, lazima atajiweka ama atajiita mkutano ya hisia kivyake na aweze kujidinya ndiposa aweze kumwaga. So can you imagine in a situation whereby umedinya dem, wewe unalala hapo kando unapumua kama mjinga, alafu dem the same minute ameingia kwenye bafu na anaishi kule kwenye bafu, unashangaa ni nini anafanya kule ndani ya bafu, na wewe mjinga huko tu hapo umetulia, ujiulizi maswali. Ukidinya dem immediately aamke aende kwenye choo na aende kuishi huko, basi jua kuwa ameenda kujimalizia, hakuna lolote ambalo lilofanya. Always make sure dem yako amefika kileleni. Understand the body language ya mwanamke, understand the body language ya mwanaume. Mjue mwanaume wako akitaka kumwaga ana behave vipi, na akiwa amemaliza kumwaga ana behave vipi, na kama hajamwaga unajua kweli. Basi the same applies kwa mwanaume. Mwanamke wako akiwa anaelekea kumwaga ana behave vipi, akiwa anamwaga ana behave vipi, na akiwa hajamwaga utajuaje? Hilo ni swali gumu, lakini ni kitu ambacho unafaa kutia kwenye akili yako, sababu huyo ni mtu wako. Communication in between the two of you is very important, very very important communication, sababu kukiwa na communication kati ya nyinyi watu wawili, either through mouth or through the actions, basi itakuwa rahisi sana kwa huyo demu kuweza kuenjoy. So hivi ndio vile unaweza ridhisha huyo demu wa kujirub. Ikiwa unamdinya na anakuambia hebu ondoka nijirub, basi mwambie akulale chini, angalisha kuni juu, akukalie kitaratibu, alafu aanze kuride. Akiwa ana ride inaitwa cowgirl yes, cowgirl style yenye anakuride ikiwa amekuface. What you do, you unachukua your thumb finger, make sure your thumb finger is very clean, then anza kurub kile kinembe chake at the same time akiwa anakuride, na wewe pia unaekelea mdomo wako pale kwa zile nipples zake. So the more anakuride, the more you apply pressure kwa ile kinembe chake, and the deeper your kuni is, it should be able to come within 2 minutes or less, because the pressure is too much on her, and the enjoyment and the pleasure it's at its extreme. Unaelewa? Na the moment atamwaga utaona anaisha nguvu, na hivyo ndio vile utaweza kujua kuwa mwanamke ameweza kumwaga. Hata wewe utaweza kufeel kuna kijoto fulani kimekuja ndani ya kuma yake, alafu amekuwa wet, na kuna ile juice ambayo inatiririka kwa kuni yako, unasikia na kukuna kuna, unatamani iendelee, lakini unfortunately mwenye kufanya hayo ameshaisha nguvu.
Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Usimwache mwanamke akiwa ako pending na usimwache mwanaume akiwa ako pending. Make sure kuwa mnaridhishana. Raha ya kudinyana ni kuweza kumwaga. Anamwaga, unamwaga, na huo ndio utamu wa kupigana kuni. Sijui kama umeweza kupata meseji yako ambaye uliniuliza swali, na basi niliweza kukujibu through the chats and I believe uliweza kusaidika. Kwa wale ambao wako kwa hii ama kwa the same situation, hivyo ndivyo ambavyo unaweza deal na such ama ni such situation. Msaidie kurub hicho kinembe na ucheze na nipples zake na kuni iko ndani, itakuwa rahisi kwake kumwaga. Usimwachie ajifanyie hiyo kazi, kwa sababu ukimwachia basi ujue dharau lishaingia na hautawahi mdinya ukamridhisha. Siku zote akilini mwake atajua kuwa hakuna kitu ambacho utakachofanya tofauti itamfanya amwage. Kwa akili yake atakuwa anajua amejiseti tu umudinye, umwage na yeye ajisugue. Kwani iko nini? See you in my next video.